Karibu katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Leo nitaongelea homoni. Homoni. Wanawake wengi wamekuwa wakienda hospitalini wakiambiwa homoni zako zimevurugika. Haingii kwenye siku zake, homoni zimevurugika. Hapati hamu ya tendo la ndoa, homoni zimevurugika. Uke mkavu, homoni zimevurugika. Sawa, nywele zinanyonyoka, homoni. Hasira, homoni. Jasho jingi usiku, homoni. Sasa homoni ni zipi? Bahati mbaya au bahati nzuri, wengi hawafahamu zile homoni, wanasikia homoni, homoni, homoni. Sasa homoni ni nini? Homoni ni kichocheo. Tunafahamu kwamba tukisema mtu fulani ni mchochezi, tunamaanisha nini? Ni mtu anayepelekea kitu fulani kifanyike. Kwa hiyo homoni pia ni kichocheo, kinapelekea tendo fulani au kitendo fulani kifanyeje? Kifanyike. Tunafahamu kuna tofauti kati ya homoni na tezi. Tezi ndo zinazalisha homoni. Kuna tezi ya ovari inazalisha homoni fulani kwenye mwili wa binadamu. Sasa tutaelezea siku nyingine. Endelea kuwa hapa. Kama hujatufollow, kama hujasubscribe, usisahau kusubscribe ili kuweza kupata dondoo za kiafya tunazotuma kila siku. Na leo mwanamke ana homoni sita. Leo nitaelezea moja, lakini baadaye nitaendelea kufafanua nyingine na nyingine. Homoni ambazo mwanamke anazo homoni sita. Homoni ya kwanza ni homoni ya prolactin. Homoni ya pili tunaitwa ni progesterone. Homoni ya tatu ni estrogeni. Homoni ya nne testosterone. Homoni ya tano ni follicle stimulating hormone, na ya sita ni luteinizing hormone. Ziko homoni sita. Kwa hiyo ukienda hospitalini wakakwambia homoni zimevurugika, ujue kilichovurugika na hizi homoni. Na hizi homoni wewe ndo zinakufanya wewe uwe hivyo ulivyo na mimi niwe hivi. Mimi niko hivi kwa sababu ya homoni. Mwanaume wengi wameshtuka kwa sababu testosterone ni homoni ambayo ipo kwa mwanaume na mwanamke. Hii homoni imetawala zaidi kwa mwanamke. Kwa hiyo homoni ya testosterone inatawala zaidi kwenye upande wa mwanaume, sio mwanamke. Sasa mwanamke ikitawala nini kinatokea? Endelea kutufuatilia. Ukikuta mtu ni kama mwanaume, ukikuta mwanamke ni kama mwanaume, ana sauti nzito, ana ndevu. Sasa tusiende huko, jua kwamba testosterone kwake imekuwa kubwa, imekuwa nyingi, ambayo testosterone inabidi kwa mwanaume ndio iwe nyingi. Kwa hiyo ukikuta mwanamke ana ndevu, ujue kwamba homoni zake haziko sawa, haziko balanced. Sawa. Na homoni ambayo imetawala kwa upande wa mwanamke ni estrogen. Estrogen ndio homoni ambayo inabidi itawale kwenye upande wa mwanamke. Mwanaume ni testosterone. Kwa hiyo testosterone kwa mwanamke inabidi iwe ndogo. Sasa hilo sio somo letu leo. Leo tutaongelea hizo homoni sita, lakini leo tutaanza na moja. Tutaelezea homoni ya prolactin. Homoni ya prolactin. Sasa homoni ya prolactin inafanya kazi gani? Homoni ya prolactin ndio inakufanya wewe mwanamke uweze kuwa na maziwa makubwa zaidi yangu. Mwanaume tunakuwa na maziwa madogo, manyonyo madogo. Wewe ndio maana unakuwa na yale manyonyo, ukianza kubalehe zinaanza kuongezeka. Wanaume ni mara chache sana kukuta manyonyo ni makubwa kwa upande wa mwanaume. Ni kwa wanawake ndio unakuta. Kwa hiyo kinacho control ni homoni inaitwa prolactin. Hiyo ndo kazi yake kubwa. Kwa hiyo sasa nadhani wapo umeanza kuelewa. Prolactin ikiwa ndogo kwako au ikiwa kubwa, nini kitatokea? Kuna wanawake ambao unakuta manyonyo ni madogo au wengine hawana kabisa, ujue kwamba ni homoni zimeweza kufanyaje? Zimeweza kuvurugika. Na hii pia ndio inayohusika kwenye upande wa uzalishaji wa maziwa kwa mama. Ukikuta mama ana maziwa machache, ana maziwa mengi, jua prolactin. Prolactin ndio inayohusika na swala la maziwa kwenye upande wa mwanamke. Kwa hiyo nadhani umeanza kuielewa sasa prolactin. Kuna baadhi ya changamoto ambazo ukizikuta utakuta atakwambia prolactin iko chini, prolactin iko juu. Ni inahusika kwenye upande wa maziwa, utengenezaji wa maziwa ya mtoto au ukubwa wa yale maziwa yako unaendana na prolactin. Kwa hiyo ukikuta mtu ana maziwa makubwa yamezidi, jue ni prolactin. Ukikuta mtu ana maziwa tudogo, prolactin. Ukikuta mtu hatoi maziwa, mama mjamzito amejifungua, maziwa yatoki mengi, prolactin. Yanatoka mengi ni prolactin. Kwa hiyo ikiwa balance ile prolactin, ndio utakuta kila kitu kitaenda sawa. Kama unavyosikia homoni kuvurugika. Kama haijavurugika, ina maana ziko sawa, basi ninaleta uwiano sawa kwa upande wako wewe. Kwa hiyo prolactin ni homoni muhimu sana, na pale unapoanza kuwa na ujauzito, yenyewe inakuza yale maziwa matiti. Ndio maana mama mjamzito matiti yake yanakuwa makubwa. Na prolactin pia ndio hiyo, kuna watu ambao unakuta anatoka majimaji kwenye maziwa wakati sio mjamzito, Anapata maumivu makali, anapata miwasho na nini. Hiyo ni homoni ya prolactin inakuwa ina shida. Sawa, nadhani wengi mmenipata. Kwa hiyo ukienda kukuta bana, maziwa yangu yananiwasha, maziwa yanatoa maji maji, maziwa yanatoa nini? Hiyo ni prolactin imeshindwa kazi yake, au prolactin imekuwa ndogo au imekuwa nyingi. Kwa hiyo ndo kazi ya prolactin. Lakini prolactin, kama wengi imeshawahi kusikia kwamba mama anayenyonyesha sana ni ngumu sana kubeba ujauzito. Huwa ni kweli. Ni kwa sababu gani? Homoni ya prolactin huwa inakuwa nyingi zaidi. Ikishakuwa nyingi zaidi, unapokuwa unanyonyesha, homoni ya prolactin inakuwa nyingi zaidi. Sasa homoni ya prolactin ikiwa nyingi zaidi inasababisha kushindwa kupevusha mayai. Kwa hiyo kwa mama anayenyonyesha, ndio maana tusema ana probability kubwa ya kupata ujauzito kwenye zile miezi ya kwanza. Kwa nini? Ni kwa sababu prolactin ikiwa kubwa inazuia ule upevushwaji wa nini? Wa mayai. Kwa hiyo siku nyingine tutaweza kuendelea na homoni nyingine, maana zimebaki homoni tano. Hiyo ya sita ya prolactin tumeweza kuiongelea. Kama ni mara ya kwanza kufuatilia chaneli yetu, subscribe na kutufollow. Lakini pia baadaye tutaelezea dalili za homoni kuvurugika, homoni kuvurugika na dalili gani, na baadaye pia tutaelezea sababu za hizi homoni zako kuweza kuvurugika ni zipi. Usibanduke, kaa nasi, karibu.